Ninaona malaika wanapigana. Halafu Mungu ananionyesha kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Biblia inasema vita vilikuwepo mbinguni. Mungu anaambia sasa sio mbinguni, ni juu ya Arusha. Ninaona malaika wameshuka wenye panga. Halafu anaambia ule mfano uliotoa wa kule Kenya maeneo ya Kitui ndio ambao nilikuwa nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo nitapigana na mji wa Arusha, kwa sababu nimeachilia damu, umeachilia damu yangu, ndio ananiambia. Kwa hiyo ninaona malaika wanashuka kwa makundi, kwa makundi, kwa makundi. Nataka nikwambie historia ya Arusha utaanza kuisikia usiku wa leo na kesho. Utasikia matukio ya ajabu sana. Nataka nisema wale ambao walifanya kazi na kuzimu, ambao walikamata nafsi za watu, bora wajisalimishe, otherwise Mungu yuko kazini. Hao watu waliowafunga wataachiliwa kuanzia sasa, hata kama mwingine hawajaja kwenye mkutano wanaachiliwa. Alafu Mungu ana revenge kutoka kwa hao waliowafunga, na itakuwa hatari. Utasikia vitu vya kushangaza mpaka mkutano uishe, na baada ya mkutano utasikia masikio yako yatawasha. Usiowadhani watamiliki, usiowadhani watapewa majina. God bless you all. Mungu akubariki.